Makala kama kawaida ni Mwangaza wa Ulaya pamoja na Sura ya Ujerumani. Msikilizaji, nawe pia unaweza ukashiriki matangazo haya kwa kutuma ujumbe wako mfupi kupitia mitandao yetu ya Instagram pamoja na Facebook. Hali kadhalika unaweza ukatupata mubashara kabisa kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika tu DW Kiswahili. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema nchi hiyo imezaliwa upya wakati Urusi ilipoivamia miezi 6 iliyopita, huku akiapa kuwaondoa wanajeshi wote wa Urusi nchini mwake. Zelensky ameyasema hayo leo Jumatano katika maadhimisho ya miaka 31 tangu taifa hilo lilipopata uhuru kutoka uliokuwa muungano wa Kisovieti, huku viongozi wa mataifa ya Magharibi wakiahidi kuzidi kuiunga mkono Ukraine katika vita vyake na Urusi. Amina Abubakar na taarifa zaidi.
Baada ya siku kadhaa za onyo kwamba Urusi huenda ikachukua nafasi ya maadhimisho haya kushambulia Ukraine kwa maroketi zaidi katika miji yake mikubwa, mji wa pili kwa ukubwa wa Kharkiv ulikuwa chini ya amri ya kutotoka nje baada ya miezi kadhaa ya kushambuliwa. Maadhimisho ya miaka 31 ya uhuru wa Ukraine kutoka uliokuwa muungano wa Sovieti yamekuja miezi 6 baada ya Urusi kutuma maelfu ya wanajeshi wake nchini Ukraine. Katika hotuba yake, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema shambulio la Urusi limeiamsha Ukraine na kuipa nguvu mpya. Ameongeza kuwa taifa lililojulikana kote duniani kuanzia tarehe 24 Februari mwaka huu saa 10 alfajiri halikuzaliwa ila lilizaliwa upya. Rais huyo wa Ukraine ameapa kuchukua tena udhibiti wa maeneo yaliyotwaliwa na Urusi ikiwa ni pamoja na rasi ya Crimea iliyonyakuliwa mwaka 2014. Wanajeshi wa Urusi wamesonga mbele katika miezi hivi karibuni nchini Ukraine, lakini wanajeshi wa Ukraine mashariki mwa nchi hiyo wamesema wamepata nguvu mpya kuliko maadui zao. Kwa upande wake, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu aliuambia mkutano wa mawaziri wenzake waliokusanyika Uzbekistan kwamba Urusi imepunguza mashambulizi yake kwa maksudi kwa kile alichokiita operesheni maalum ya kijeshi ili kuzuia kuwajeruhi raia. Huku hayo yakiarifiwa, viongozi wa magharibi wameahidi kuiunga mkono kikamilifu Ukraine katika vita vyake na Urusi kwa kuendelea kuipa silaha zaidi za kujilinda dhidi ya mashambulizi. Nchini Uingereza, waziri mkuu anayeondoka Boris Johnson ametoa wito kwa washirika wa Ukraine kuendelea kuipa misaada ya kijeshi, kiutu, kiuchumi na kidiplomasia. Naye rais wa Marekani Joe Biden aliadhimisha siku ya uhuru wa Ukraine kwa kutangaza msaada zaidi wa kijeshi, wakikiri kwamba raia wa Ukraine wanaendelea kuteseka na mashambulizi ya maroketi yanayorushwa kutoka Urusi. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz naye hakuachwa nyuma katika kutoa ujumbe wake kwa Ukraine siku ya leo kwa kusema mioyo ya Wajerumani iko na wale wanaojitolea kupigania taifa la Ukraine na anaomboleza pia na wale waliopoteza jamaa zao katika vita hivyo. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema siku ya leo ni muhimu kwa watu wa Ukraine wanaoendelea kupitia magumu, lakini pia kutetea nchi yao kwa nguvu zote, huku kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis akisema anasikitika na raia wasiokuwa na hatia wanaoumia katika pande zote mbili za vita.
Na tangu Urusi ivamie nchi jirani ya Ukraine, jirani huyo amejiendeleza na kuwa nchi mpya na nguvu zake zinaimarika kila siku. Hayo ameyasema kwenye maoni yake mwandishi wa DW Roman Goncharenko katika maadhimisho ya siku ya uhuru wa Ukraine ambayo ni hii leo tarehe 24 mwezi wa 8. Zainab Aziz anatusomea maoni hayo.
Baada ya kusambaratika kwa Umoja wa Kisovieti mnamo mwaka 1991, Ukraine haikutiliwa maanani kwa kiwango kikubwa. Kwa nini? Hilo ni swali linaloulizwa na wengi katika nchi za Magharibi tangu Ukraine ivamiwe na Urusi mnamo mwezi Februari. Ukraine leo inasherehekea uhuru wake kwa huzuni na vilio, lakini pia kwa ukakamavu kutokana na uvamizi wa Urusi. Kabla ya hapo, nchi mbili hizo zilikuwa kama ndugu. Lakini tangu Urusi ilipoiteka sehemu ya Crimea ambayo ni ya Ukraine mnamo mwaka 2014, nchi mbili hizo zimefarakana. Uhusiano wa kindugu uliokuwapo hapo awali hautarejea tena. Yumkini chuki itaendelea kutanda miongoni mwa marika yajayo. Ukraine leo inaadhimisha mara ya 8 siku ya uhuru ikiwamo vitani, na leo unatimia mwezi wa 6 tangu Urusi ilipojaribu kuiteka Ukraine na kuhujumu kikatili uhuru wa nchi hiyo. Na tunaweza kusema kwamba mpaka sasa Ukraine bado imesimama hata kama inachuruzika damu na inaendelea kujitetea. Rais wa Urusi Vladimir Putin anataka Ukraine iwe sehemu ya himaya yake kama jinsi ilivyokuwa miaka 100 iliyopita Chini ya mfalme wa Urusi. Ni wazi kwamba Putin analenga shabaha hiyo. Alianzisha kampeni ya kijeshi ya alichokiita kuisafisha Ukraine kuondokana na ufashisti, lakini lengo lake hasa ni kuifuta Ukraine. Kwa mujibu wa taarifa zinazotoka kwenye maeneo yanayodhibitiwa na Urusi, Urusi inakandamiza kila kitu chenye asili ya Ukraine ikiwa pamoja na lugha. Mpango wa Putin ni kuiteketeza Ukraine kwa kuendesha vita vya muda mrefu. Hata hivyo, miezi 6 baada ya kuivamia Ukraine, Putin ameikuta Ukraine mpya inayoendelea kuimarika. Ukraine ya leo inazo nguvu kubwa za kijeshi kuliko hapo awali. Ukraine inazidi kuwa na nguvu kutokana na msaada wa nchi za Magharibi. Ukraine hiyo mpya ya vijana kama Rais Volodymyr Zelensky ni ndoto ya jinamizi kwa Putin wa Urusi. Ukraine inapigana kulinda uhuru wake na itashinda.
DW tunavuma kwa kishindo.
Msikilizaji, usisite kutuandikia ujumbe wako mfupi nami nitausoma hewani kupitia kurasa zetu za Instagram pamoja na Facebook. Marekani imesema jana kwamba Iran imekubali kulegeza masharti muhimu yaliyokuwa yakizuia kufufuliwa kwa makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015. Kinachosubiriwa sasa ni kile kitakachosemwa na Rais wa Marekani Joe Biden baada ya hatua hiyo ya Iran. Makubaliano hayo yalikuwa katika hali tete tangu aliyekuwa Rais Donald Trump wa Marekani alipojiondoa mwaka 2018. Lilian Mtono na taarifa zaidi.
Marekani inatarajiwa kuijibu Iran siku chache zijazo kupitia wasuluhishi ambao ni Umoja wa Ulaya baada ya mwaka mmoja na nusu wa diplomasia isiyo ya moja kwa moja ambayo hata hivyo wiki iliyopita ilionekana kama inafikia ukingoni. Maafisa wa Marekani wamesema Iran imekubali kuondoa masharti ya kuwazuia wakaguzi wa Umoja wa Mataifa kukagua baadhi ya vinu vya nyuklia na sharti jingine ambalo waliitaka Washington kukiondoa kikosi chake cha walinzi wa mapinduzi cha jeshi la Iran kwenye orodha mbaya ya ugaidi. Kulingana na maafisa hao, Marekani huenda ikatoa majibu ya maoni ya Iran kuhusu rasimu ya mapendekezo yaliyofikishwa kwao na Umoja wa Ulaya hii leo Jumatano, na baada ya hapo kunatarajiwa kuwepo na mabadilishano mengine ya maelezo ya kiufundi. Hatua hizi mpya zinaonyesha dhahiri kwamba makubaliano hayo yanaweza kufikiwa hivi karibuni. Hata hivyo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Ned Price amesema bado kuna vizingiti vinavyotakiwa kushughulikiwa ili kuepusha juhudi za kurejesha mkataba huo kurejeshwa nyuma.
We are encouraged by the fact that Iran appears to have dropped some of its non-starter demands, such as lifting the FTO designation of the IRGC.
Tunatiwa moyo na ukweli kwamba Iran inaonekana kuondoa baadhi ya matakwa yake, kama vile kuondoa shirika la kigaidi la kigeni la IRGC au kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu.
But as you have heard from us over the past couple days, there are still some of its non-starter demands, such as lifting the FTO designation of the IRGC, some outstanding issues that must be resolved.
Mmesikia kutoka kwetu kwa siku kadhaa zilizopita kwamba bado kuna masuala kadhaa ambayo lazima yatatuliwe.
Huko Washington, serikali ya Biden bado inakabiliwa na upinzani mkubwa wa kisiasa kuhusiana na kurejesha mkataba huo kutoka kwa pande zote mbili, Democratic na Republican bungeni, wakati wabunge hao wakisisitiza kwamba bado hawajashawishika kwamba makubaliano hayo ni kwa maslahi ya usalama wa taifa la Marekani. Madai ya hivi karibuni ya raia wa Iran kupanga kumuua mshauri wa zamani wa usalama wa taifa John Bolton na shambulio dhidi ya mwandishi wa habari Salman Rushdie kwa pamoja vinatajwa kama viashiria kwamba Iran haiwezi kuaminiwa. Wakati huo huo, mshirika mkuu wa Marekani katika ukanda wa Mashariki ya Kati, Israel,